Nani? Asam. Kaka. Ndio kaka. Habari nzuri bwana, tupo wote.
Tupo. Kaka Asam. Shikamoo. Ndiyo kaka.
Na mimi nilisahau kukuamkia kaka, shikamoo. Ndio.
Nani,
Ni sawa, sisi tuko free, tulipoteza kabisa matumaini ya kukutana na wewe. Tupo sisi. Ndio.
Ah, sasa kaka, ili wewe pengine usijisumbue baba, tuje sisi. Ah, tupitie, mimi niko lazi kupitiwa.
Mimi mwenyewe pia niko lazi kupitiwa na wewe.
Niko tayari. Asante, tupitie, ukitupitia tutafurahi sana kaka.
Tutafurahi sana.
Haya.
Jitayarisha vipi?
Tujitayarishe sisi wote atupitie. Sasa hapa wanasema ngoja ngoja utakutana mwana si wako.
Bwana. Na hapa yeye hapa jui.
Hapa jui.
Twende kule ofisini.
Twende kule, anaweza akatukosa hapa sisi ni huku njia rahisi.
Ni huku bwana.
Ya ndugu zangu, Bwana Mkweche pamoja na ndugu yangu Kipupwe, mimi nashukuru sana kwa ujio wenu hapa nyumbani kwangu.
Asante sana. Asante sana.
Bwana, mimi naishi hapa. Unajua toka siku ile tumekutana pale, nimekuwa nikiwafikiria sana, isipokuwa tu bahati mbaya nimekuwa na wakati mgumu kidogo kutokana na shughuli zangu. Umeona bwana? Lakini hata hivyo, kila nilipokuwa nikikaa nilikuwa nawawaza sana. Sasa leo kwa nafasi niliyoipata nimeona sio vibaya kuwa na nyinyi hapa, sawa? In short, mlinisaidia sana wakati naumwa kipindi kile tuko kijijini kwetu kule.
Ugonjwa ule wewe ungekufa. Kipindupindu. Yaani huyu bwana ilifikia kipindi anatapika. Anakuja damu zinatoka masikioni, damu zingine zinakuja kutokea machoni, zinaingia puani. Humu kulikuwa kuko wazi humu, kuna vitu vinatoka humu. Wewe bwana ungekufa.
Sio angekufa pia angekufa huyu.
Sikatai kwa hilo. Kwa ukweli mlinisaidia sana kwa sababu mlinikuta nikiwa na hali mbaya sana, lakini mlinichukua na kunipeleka hospitali. Sisahau kabisa ndugu zangu. Najua kabisa kwamba mnajiuliza maswali. Mimi nimewezaje kubadilisha maisha kutoka pale tulipokuwa katika maisha ambayo mimi na nyinyi tulikuwa sawa. Sasa hivi mnahisi kama labda nimepanda kidogo. Mimi niseme ni wajibu tu vizuri kwamba mimi baada ya kutoka kijijini kuja hapa mjini nilianzisha mambo ya kuwa dalali, dalali wa kuuza viwanja, kupangisha vyumba na vitu vingine. Nikajikuta taratibu na kuwa, unaelewa eh? Basi mtu akataka trekta.
Trekta. Jamani, ni jambo la ajabu kusikia trekta.
Kwa ndugu zangu, labda niseme tu kwamba binafsi namshukuru Mungu nimekuwa kwenye jambo la kiuchumi kidogo. Namshukuru Mungu sana.
Hongera sana.
Hongera sana ndugu yangu. Naona hata kaushi. Ni wachache wenye kaushi kama yako.
Kaushi navaa mchana.
Mchana kweli.
Kaushi.
Bwana na vituko, lakini huyu bwana huyu amezidi vituko. Ndugu yangu, mbona zipo nyingi tu hizi nini bwana?
Kaushi.
Achana nayo mama bwana. Sasa pale kwenye ofisi yenu nilivyoona nyinyi watu wa kutengeneza furniture, ndugu zangu, kwanza hongereni sana kwa hilo.
Asante sana.
Lakini kingine ambacho naweza nikasema ni kwamba nimependa kwa sababu hamjabweteka kwenye huu mji.
Kweli.
Ukibweteka hapa basi kuna vitu vingi unaweza kuvifanya tofauti. Na kwa hiyo nimependa ndugu zangu mnajibiidisha.
Sana.
Lakini kifupi mimi binafsi nimewaza sana kuona jinsi gani naweza nikawasaidia.
Ukitaka kuamini sisi tuna juhudi. Kwa mfano kama tunapata 100,000, 70,000 yote naingiza katika masuala ya ushirikina kuvutia wateja. Yaani hapa nikivua shati baba nina chale mimi, nina ilizi.
Unaweza ukasema ni kitu gani? Yaani unaweza ukanikimbia. Sisi baba tunaloga
Yaani sio hivyo blaza, kiukweli sisi tunaloga mno. Huyu bwana tungekuwa mbali. Tupepe mganga akatuambia tutafuteni utumbo wa sisimizi. Tukajaribu kumpasua. Wewe jifikirie blaza, tutampasua sisimizi, utumbo utatoka wapi babangu? Waganga wana sababu nyinyi.
Mimi nimewapongeza kwa jambo la kujibiidisha. Sikukusudia ama si support jambo la kujibidisha kwa nguvu za kichawi. Hayo makosa. Kwanza kubalini kama ni makosa.
Sawa.
Sababu hata mimi sikufanikiwa kwa sababu ya kuloga. Basi mimi ndugu yenu nataka nikupeni support. Support ambayo nataka nikupeni ni kwamba nataka nikukabidhini shilingi milioni 10. Mbona kama nimeshtuka?
Ni jambo la heri.
Ni hela fulani ya kawaida tu. Sasa kwenye biashara zangu, mzunguko wangu mimi si mkubwa wa kibiashara, haya ni vitu vidogo tu. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Kwenye hiyo milioni 10 ambayo nitakupeni, nitakupa wewe bwana milioni 5 na wewe milioni 5.
Mama yangu.
Sasa jambo ni dogo tu. Ukitamka milioni 10 ni nyingi.
sana
Lakini kwenye masuala ya kibiashara sasa, katika mizunguko yetu ya kibiashara, kwa mimi ni hela ndogo. Ila kwenye milioni 5 nitakupa wewe na wewe milioni 5 yako. Shida yangu ni kwamba muunganishe pamoja ndio inatimia milioni ngapi? 10. Milioni 10. Mimi nitatoa milioni 10 kwa sababu moja tu. Sitaki nyinyi ndugu zangu muishi maisha mnaoishi. Na ninajua kabisa nikitoa milioni 10 hiyo, maana yake ni kwamba nitanunua mbao, nitanunua vifaa, mashine za kisasa hivi za kuranda na vitu vingine, ya vifaa mbalimbali ambavyo najua baada ya muda mdogo tu mtaji milioni 10 utazaa pesa nyingi.
ya kisasa. Velvet. Yaani tukipata hiyo milioni 10 kuna mashine za kisasa sisi tutanunua. Kuna mashine inaitwa Velvet, kuna Chiffon. Tunashindwa kununua hizo mashine kwa sababu mtaji wetu ni mdogo.
Labda mimi kwa kumheshimu Mungu, kwa sifa zote blaza, naweza nikazimia angalau kidogo tu.
Usizimie bwana, hela ndogo tu hiyo.
Sawa sawa.
Bwana hujaacha masiala yako mpaka leo. Sasa angalizo, najua hapo unasema labda nitakopeshwa hivi na hivi. Mimi simkopeshi mtu. Milioni 10 nitaitoa, sikopeshi. Pesa hiyo nakupeni bure na sitaki marejesho ama shukrani yoyote.
Kaka asante sana.
Ah bwana bwana, inuka bwana.
Mwache. Unastahili. Unastahili.
Ah ndugu zangu bwana.
Unastahili blaza.
Ah ndugu zangu bwana. Ah inukeni basi, inukeni, nimewaelewa. Inukeni. Inukeni, nimewaelewa.
Na kingine blaza, kama wewe una mke, hebu niangalie mimi kwa kweli.
Sikizeni bwana. Mlichokifanya hapa kinataka kunitoa machozi najua. Lakini cha mwisho kabisa niseme, hiyo pesa siitoi leo wala kesho, isipokuwa ipo ndani ya mzunguko wangu wa kibiashara.
Nyumbani sisi.
Ah, mbona msinyongee, mbona mnyongea?
Mapokeo.
Baada ya wiki 2 ama wiki 3 pesa hiyo itakuwa ipo kwenye mikono yangu na nitakabidhi kwenye mikono yenu.
Siku sio nyingi.
Mimi naona tu tuseme
Asante.
Sawa. Kwa hiyo wiki 2 kwenda 3, ndugu zangu, milioni 10 itakuwa kwenye mikono yenu.
Asante.
asante.
Asanteni sana.
Ukuti ukuti wameme kuti ukuti
Wameme, wameme. Wameme, wameme.
uomnazi uomnazi wakati wa kukatika ukatika
Unakatika. Unakatika. Kati, kati, kati. Ka.
Jamani, Mungu ni wa kushukuriwa sana.
Naam. Kweli kweli kabisa.
Na Mungu anapotaka kukubadilisha ni muda wowote unabadilika. Yaani sasa hivi sisi tumeshatolewa katika umaskini tumeingizwa katika utajiri. Milioni 10 ni hela nyingi jamani.
We.
Milioni 10 sisi tungefanya kazi mpaka tukafa, tusingepata milioni 10 ya pamoja.
Sawa. Ni kweli.
Lakini kutokana na ndugu yetu kaamua kuitoa hii milioni 10, na sisi sasa hivi tunazungumziwa kama matajiri wa kupata milioni 10.
Ni kweli kabisa.
Lakini milioni 10 tunaenda kuichukua baada ya wiki 2. Na uzuri hiyo hela inagawanyika, imeshajielezea.
Naam.
Yaani ukihitaji tu 10 unaiona 5 kwako, 5 zangu.
Oh, naam. Naam.
I say jamani.
Oh.
Jamani. Halo.
Naam, naam.
Na mimi ndugu yangu Kipupwe, niseme kabisa ninashukuru sana, tena nashukuru mno. Unajua siku zote hata kibao ni cha mbuzi, lakini hakijawahi kukaa zizini. Sasa kwa maana hiyo, kama alivyosema ndugu yangu kuwa milioni 10 ni hela kubwa sana. Kile kiwanda chetu cha furniture kile, tukipata hizi hela nataka tuzikikuze kiwe kikubwa kimataifa na kimataifa. Ikiwezekana hii furniture ishiriki kwenye Champions League na ligi mbalimbali za SACCOS.
Ni kweli kabisa.
Naam.
Hey, na sisi tunamshukuru Mungu mambo yameenda vizuri.
Naam.
Kuhusiana na ile issue tuliongea kwenda kukopeshwa pesa. Yule dada ametukopesha pesa na pesa tumepata shilingi 200,000.
Jamani. Bahati. Bahati juu ya bahati.
Yaani kweli bwana, hela zinamfuata tajiri.
Bahati juu ya bahati.
Sasa hii watu wanasema bwana hela inafuata hela bwana, maji yanafuata mkondo.
Umeona?
Na ndio bwana Waswahili wanakuambia bwana punda na mistari lakini hawezi kuingia studio. Unaona leo
Na kumbe zinahesabika hela.
zinahesabika babangu. Nikiwa kama kiongozi wenu wa hii timu ya WCB
Naam. Wasafi. Ayo Liza.
Master Plan, au sio bwana? Au nikisema nikiwa kama Tale au Fela.
Naam. Naam.
Unaelewa bwana? Ambacho ninachoweza kusema haya maswala ngoja kwanza kidogo.
Naam. Lamba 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 mate.
Bwana.
Lamba mate. Lamba mate. Eti lamba mate, lamba hela.
Bwana. Bwana samahani kidogo.
Mwazime mate vizuri.
Na shemeji na hiyo. Bwana. Na tia hapa basi kidogo. Tia nenda bwana.
Wallahi. Naam, naam, naam.
Hii pesa haina haja ya kulipa tena mambo ya kutengeneza kabati.
Ya nini?
Ni mambo ya umaskini. Si umeshanielewa ndugu yangu? Hapa mimi kitu ninachokifikiria, yule hata akija kuleta kelele kwa milioni 10 tunao uwezo wa kutengeneza makabati hata 100. Milioni 10 ni hela nyingi bwana.
Kweli kweli kabisa.
Hata useme katika milioni 10 tumrudishie 300,000 yake. Yaani sawa sawa na chafya ya mpishi haiwezi kuzima moto bwana.
Kweli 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 kabisa.
Kwa hiyo mimi kuna kitu nataka nikizungumze ndugu zangu, wake zetu. Kuna kitu nataka nikizungumze.
Wake zetu.
Ni wake zetu. Jamani, toka tumeoa sisi, hakuna hata siku moja tuliotoka outing.
Kweli. Wow, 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 wow.
Hakuna hata siku moja sisi tumetoka outing. Ni familia gani bwana?
Ni kweli.
Sisi tuna ubaya gani wa kushindwa kwenda kukaa sehemu? Mimi ninachokitaka leo, bwana Mkweche na mkeo, mke wangu nawe ukajiandae, wewe bwana ukajiandae.
Naam. Naam.
Nataka jioni tutafute sehemu mmoja tulewe mpaka tuzime.
Oh, nataka kulewa, lewa, nataka
Kulewa, lewa,